Wetu wa KIMBWETA TV, na hapa tumekutana na makamu mkuu wa chuo, na makamu mkuu wa chuo alishiriki katika kazi hii ya upandaji wa miti. Makamu, tunaomba utuambie ulijisikiaje kushiriki na wanachuo katika kazi hii ya kupanda miti?
Kwa kweli ndugu mwandishi wa habari, mimi nimejisikia vizuri sana. Unapowaona vijana wanashiriki katika utunzaji wa mazingira ni jambo la kufurahisha sana, linaloonyesha kwamba wanajali, na sio kujali tu ile hali ya ubinadamu, lakini wanayajali mazingira wanayoishi kwa ujumla wake.
Na je, hao wanachuo mtakuwa mmewapangaje ili miti hii izidi kuwa hai na izidi kutunzwa kabisa?
Sisi kwa upande wa uongozi wa chuo tumejipanga kuhakikisha kwamba kwanza maji yanapatikana, kwa sababu ili miti hii iweze kukua lazima kuwepo na maji ya uhakika. Kwa hiyo tumejipanga kuhakikisha kwamba maji yanapatikana katika mazingira ya chuo, lakini vile vile kuweka utaratibu maalum wa kuihudumia miti hii, ikiwemo pamoja na kuweka uzio eneo hili la miti ili mifugo isiingie, lakini vile vile kuendelea kuhamasisha wanachuo waitunze miti hii kwa hali na mali.
Nashukuru sana makamu mkuu wa chuo.
Asante sana.